Shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nas wal hijara. Mada yangu ya leo itahusu maneno ya Allah tabaraka wa taala anayozungumza na kusema ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu anaweka mnada kuambia kwamba si watu wote waliopo katika zama hizi za mwisho za akhir zamani kwamba wameamini, na kuamini sio kwa Muislamu tu. Ndio maana kuna madaraja ya aina mbalimbali. Daraja la mwisho sana ndio lile Mwenyezi Mungu aliyosema wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kufeni hali ya kuwa mkiwa ni Waislamu. Hiyo ni daraja ya mwisho. Lakini kuna daraja ya wale walioamini, kuna daraja tattakun, wale ambao ni wacha Mungu. Hayo ni madaraja ambayo yanapatikana katika kuwa Muislamu ama katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika aya hii, akianza na wito wa kuambia, hakusema ya ayyuhalladhina ya ayyuhal muslimun, wala hakusema ya ayyuhal insan, amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mliokubali sheria za Allah Tabaraka wa Taala, na mkuisha kukubali tu mkazifuata sheria zake Allah Tabaraka wa Taala. Enyi ambao mliokubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si kwa maneno tu, isipokuwa kwa vitendo. Ku anfusakum, Mwenyezi Mungu anaanza kwanza nafsi yako, okoeni nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anakuambieni okoeni nafsi zenu, wa ahalikum, na watu wanaokuzungukeni mnawamiliki, marafiki zenu, kunako na moto mkali ambao unapatikana baada ya kumaliza maisha yako ya dunia. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema waquduha an-nas wal hijara, kuni za moto huo ni watu na mawe. Baadhi ya kila za ulama wanasema alhijara kwamba annasu kwanza, kwamba hawa watu humul kufara, ni wale makafiri wenye kumpinga Allah tabaraka wa taala, wenye kupinga uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye kupinga ufufuo, wenye kupinga kila aina ya mambo aliyosema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Baadhi ya ulama wanasema hawa ndio nasu aliotaja Mwenyezi Mungu ambao wataingia motoni. Lakini baadhi ya jamhuri ya ulama na waliokubaliana wanazuoni wanasema annasu ajamii nnas, kwamba hawa watu ni jumla ya watu wote. Minhum almuslimun, miongoni mwao ni wale Waislamu, kwa sababu ndio daraja la mwisho katika Uislamu. Na ndio maana tunatakiwa tusiishi kuwa Waislamu, isipokuwa tuishi katika kuwa watu tulioamini na watu ambao watatakuni katika ucha Mungu. Tukihama daraja la Uislamu kwenda kwa daraja la watu walioamini, daraja la wacha Mungu, hakuna ambaye atakayeingia motoni. Waquduha an-nas wal hijara, lakini kuni za moto huo ni binadamu, sie tunaokiuka masharti, tunaokiuka mpangilio wa Allah tabaraka wa taala, ndiyo kuni zake, walhijara, na mawe. Hapa tuwekane sawa kidogo Waislamu, hasa nazungumza Waislamu, na hii haichagui rika, na hii tumerithishwa na Waislamu jina, Waislamu waliokataa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma. Kabla Tumekiuka aya hiyo Waislamu wa sasa, na haya ndiyo yanatokea kwa zama hizi ya Waislamu wa sasa hivi kuja kusema kwamba mashehe ndiyo kuni zetu. Nataka kuifuta kauli hiyo kuanzia leo. Muislamu atakayotamka hilo, hajakuwa anajua kwamba ninatamka hili ninakosea, basi ajua anajipalilia moto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna aya hata moja katika Qur'an wala hakuna hadithi hata moja katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna katika khulafai rashidin, wala hakuna kwenye tabi wala tabi tabi'in, wala kwa wanazuoni wa kina Imam Shafi, Malik, Hanbal. Hakuna hata dalili moja inayosema kwamba kuni za moto wa jahannama itakuwa ni mashekhe. Hakuna aya hiyo, hakuna dalili hiyo, isipokuwa Allah amesema waquduha an-nas wal hijara, moto wake, kuni zake za ule moto ni watu pamoja na mawe. Tubadilike, tusiishi katika dini mazoea, tuishi katika dini sheria. Tukiishi katika dini sheria hatutokosea kwa mambo madogo madogo tunayokosea kosea hapa na hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi yake ambayo ni ndefu sana, tazama kipande kidogo cha mwisho. Hadithi ile inazungumzia arrai, wachungaji. Hadithi kule mwishoni inasema alimamu rai fi ahlihi, kiongozi shekhe, kiongozi wa rais, kiongozi wa mbunge, kiongozi wa diwani, kiongozi mwenyekiti wa mtaa, mjumbe na aina mbalimbali. Rai fi ahlihi, wewe utaulizwa kwa watu wako, fi dunyawi wal akhirawi, kunako dunia yao na akhira yao utaulizwa. Wal abil rai fil baitihi, na baba wewe utaulizwa kunako nyumbani kwako. Wal ummu kadhalika, na mama vile vile, rai fi mali zaujati, kwa mali za mume wako utaulizwa, ulisimamiaje mali za mume wako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar, okoeni nafsi zenu na wale ambao wanakuzungukeni mnaowamiliki kunako na moto. Tutaulizwa Waislamu tunaoacha toto zetu wanaishi kichokoraa, tutaulizwa mbele ya Allah. Mashekhe wa sasa hivi wanaokaa tu kazi yao ni kwenda misibani, akikaa pale anazungumza tu kwamba maiti amekufa, tumzikeni vizuri, fanye kisomo, kaondoka. Harusini anasema harusi amependeza, kaolewa kisheria, ameondoka. Hakumbushi yale mengine ya msingi. Rai, kiongozi huyo ataulizwa. Waislamu tusikimbilii sana uongozi, ni jambo mbaya sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, japokuwa tunaona kwamba ni tunu katika dunia yetu, tunu. Na wengine mnagombezana kwa kugombania moto, kisa mimi niko na fulani na fulani ampendi yule niliye naye. Kama kipindi hiki ambacho napenda kuzungumza sana maneno haya sana, kuyarejea sana, na kote huku ni tanbihi, kwa sababu ndiyo muda tulionao, lazima uzungumzie nyakati tulizonazo. Kipindi cha uchaguzi, Waislamu tuwe makini, tusijikute tayari tumeshaingia sisi kwa sisi mzozo. Hata ambaye si Muislamu mwenzia kumfanzia madhila, Allah tabaraka wa taala anakataza bila kukuchokoza. Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuruhusu kufanya kisasi, kulipiza kisasi baada ya kufanziwa dhila, ila sio wewe kuanza dhila kwa Muislamu mwenzio na ambaye si Muislamu. Huruhusiwi kuanza dhila. Wakikuchokoza usikae kimya, watapokaa kimya usimchokoze, tuishi salama.
Na ndiyo maana kuna haki za jirani na jirani mwenzie. Haki za jirani zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna haki ya jirani ambayo ni Muislamu mwenzako, anaweza kawa yule Muislamu mwenzako akapata haki tatu ama haki mbili, inategemeana. Jirani yako akiwa una nasaba naye, kwanza anapata haki ya kwanza ya unasaba. La pili, jirani yako akiwa ni Muislamu anapata haki ya pili ya Uislamu. Jirani yako akiwa tayari ni Muislamu na ni jirani yako anapata haki ya tatu ya ujirani. Mambo matatu yanambeba mtu. Lakini kuna jirani yule ambaye ni Muislamu na si ndugu yako, anapata haki mbili ya Uislamu na ya ujirani. Kuna jirani yako si Muislamu, si ndugu yako, wala si Muislamu wala si ndugu yako, huyo anapata haki moja ya ujirani. Na kuna jirani yeye ni ndugu yako na ni jirani. Tushamaliza huko. Haki mambo matatu yanakuja kumaliza kwenye masuala ya uhaki wa jirani. Tunarudi kule kwenye aya yetu, tunarudi kule kwenye maelezo yetu ya kuchunga sana kuleta gogoro, kuleta mzozo pale pasipostahiki mzozo, kwa sababu si Muislamu eti hana uhuru wa kuishi. Hakuna Uislamu wa hivyo. Kwa sababu haswali eti hana haki ya kuishi. Hakuna Uislamu wa hivyo. Yule ambaye si Muislamu una haki ya kumuua. Msiue nafsi ambazo hazina haki. Kuna haki ya kuweza kumuua. Ni somo lingine ndefu sana. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar, enyi ambao mliamini, okoeni nafsi zenu na watu wenu kunako na moto, moto ambao kuni zake ni watu pamoja na mawe. Hakuna moto ambao kuni zake ni watu au ni mashehe pamoja na mawe. Qala man nahnu lahu al-abidun. Allah tabaraka wa taala yaqulu bil qawli yahtadi al-muhtadun wa huwa al-asdaqul qailin wal qawlu al-haqqul mubin. Fa idha qara'na al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim fa idha qara'na al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ikhwati fillah, usikum marratayn wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine na kukumbusheni kumwabudia Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine na kusaka ziada za rehma kwenda kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine. Hotuba yangu ya pili nitakazia maarifa kwenye hotuba ya kwanza. Tujiangalie na usiangalie mzigo wako ulionao tu, angalia na nyuma uliacha kitu gani. Usijiangalie wewe mwenyewe, usiseme kwamba huyu tayari amekwisha kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu watafikia katika mlango Imebakia dhiraa moja kuingia ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anabadilisha maamuzi na mtu yule anaingia motoni. Na mmoja wa watu hao ni wale ambao wanatelekeza familia zao kuzitunza katika mazingira anayopenda Allah Tabaraka wa Taala na kuwaacha kuishi katika mazingira ya ovyo ovyo. Kijana wako wewe atalilia mbele Allah Tabaraka wa Taala na kumwambia Allah Tabaraka wa Taala, Ee Mwenyezi Mungu, vipi unamuingiza peponi baba yangu, mama yangu, shekhe wangu, hali ya kuwa yeye alikuwa ananiona nafanya madhila, nafanya madhambi, alikuwa ananiangalia tu, hata kuniambia alikuwa haniambii. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa pereka za kuwa nazo nyingi, utakujitetea kwamba sio kweli, huyo ananiongopea Allah. Mwenyezi Mungu atafunga mdomo wako. Watashhadu arjuluhum, atatoa shahada kwa miguu yako, itoe ushahidi bima kanu yaksibun, kwa yale tulikuwa tunayafanza. Baada ya mdomo kuperea kutaka kukimbia hiyo hukumu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ataufunga. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafunga mdomo kwa peree nyingi, unataka kumpiga blende mpaka Allah Tabaraka wa Taala atafunga. Watukallimuna aydihim, ataruhusu mikono yako iweze kuongea. Haya mikono ya zombe nakupa sheria sasa, ongea. Itaanza kuongea yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ushahidi sasa unamaliziwa baada ya mikono kuongea, inatoa ushahidi miguu bima kanu yaksibun, kwa yale ilikuwa inawafanza. Maana miguu ndio inasema twende, inaambia ubongo, naambia miguu twende sehemu fulani, miguu kaza kuondoka tu hapo. Anatoka hapa ameenda moja kwa moja mpaka Ilagala kumfuata Hawara. Mtu huyo ana wake watatu, anafunga safari mpaka kule. Mungu kwa sababu anajua blendea mdomo wako ataufunga aweze kukamilisha, miguu yako itoe ushuhuda. Ni kweli ilitoka siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, saa fulani. Wazazi wangu, ndugu zangu, tuepukane sana au tujiepushe sana na moto. Tusikie kitu tunasema tu moto moto moto, lakini ni kitu ambacho hakina mfano katika dunia hii, hakina mfano kabisa. Hadha sallu wa sallimu ala man amarna bi salati ala hina qala fi muhkam kitabihi al-aziz, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. خصوصا منه ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى جميع أصحابه وعلى الأنصار والمهاجرين وأزواج النبي وأولاد الرسول الله الكريم. أدعاء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك كل خير في هذا اليوم وبعد هذا اليوم، ونجينا كل شر هذا اليوم وبعد هذا اليوم. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامات من كل إثم والغنيمات من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم. الله يسمع والله ما تعملون. وأقم الصلاة.